Wanawake viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wamefanya maandamano kumshutumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa matamshi wanayodai yalimdhalilisha gavana Anne Waiguru. Wanawake hao wamesema gavana Waiguru ana haki ya kujipodoa kama wanawake wengine na kukosoa kauli ya Gachagua iliyodai kuwa kujipodoa kwake na kushiriki kampeni za Ol Kalou ni mkosi kwa chama cha UDA. Wamesema matamshi hayo yanamdhalilisha gavana huyo na hayafai kutolewa dhidi ya kiongozi wa umma. Aidha, wamemtaka Gachagua kumwomba msamaha Anne Waiguru, wakisisitiza kwamba hamtambui Gachagua kama msemaji wa jamii ya Mlima Kenya iwapo ataendelea kuwa kiongozi wa kuwadhalilisha wanawake eneo hilo.
Waiguru amekuwa linda wangu na nimeona maendeleo yake. Na mimi ninamfuata nikiona vile anakaa, sababu nimejua ni mama, ana bwana yake, ako na watoto wake na amewalea vizuri, na ni mzazi kama mimi. Sasa mwanaume akitoka kule wa Munyoro anakuja anasimama Kirinyaga anatukana mwanamke sababu ya lipstick.
Hii tabia yako ya kuzunguka Kenya nzima ukisema ati mimi niko na mlima kwenye kikapu, uko na kapu gani la mlima? Wewe kapu lako wewe jua unalitoa wa Munyoro na ulirudisha wa Munyoro. Hapa sisi wa Kikuyu we are no longer being driven by one person with a personal vendetta. Wewe uko na kisasi na hii serikali kwa sababu hukumaliza hata quarter term.
Mnasikia wa mama? Waiguru akitaka kukua deputy president, hakuna mtu atamzuia. Hautaua maono ya wamama kukua leaders. Mama akijitokeza ukiona anang'ara, unamwambia anajipaka lipstick.
Wachane na Waiguru, wachane na wamama, na tunaendelea kujipaka na tujajipaka hadi mwisho. Waiguru ndiye wetu na niye mentor wetu.